Wewe Levi. Kwa mfano. Wacha nikuulize. Hebu badilisha methali hii iwe katika Kiingereza. Unajua Kiingereza ni nini wewe?
Naam.
Eh? Kiingereza ni nini? Haya, hiyo Kiingereza kizungu. Haya, badilisha methali hii iwe katika Kiingereza, sawa?
Naam.
Hayawi hayawi huwa. Wewe Levi. Hayawi hayawi huwa.
Naam. Subiri, acha nifikirie.
Levi, nakuuliza, badilisha methali hii kutoka Kiswahili hadi Kiingereza. Hayawi hayawi huwa.
Ah, nimekumbuka. What goes around comes around. Naam. Alafu mama, nikimaliza kesho tutaenda out.
Kesho ni weekend, nafaa kumsafirisha mama kwenda nyumbani.
Mama alishatoka hospitalini?
Eh, kutoka leo.
Na mbona hakuja kunisalimia kaka?
Alikuwa ametoka
Lakini mama, mimi nimepeza kwenda out, kwenda kuogelea na kucheza na wenzangu.
Aya basi, nimekusikia. Enda uoshe handkerchief yako na chenye nilikutumia kesho.
Ah, wacha niende nione. Asante kwa kunikumbusha. Sawa.
Maskini mwanangu, siku nyingi hatujapeleka huyu out. Mambo yamekuwa mengi, unashangaa ushike lipi uache lipi. Baba Levi. Baba Levi. Kesho unadhani upeleke huyu out?
Si wikendi hii. Labda ile wikendi nyingine. Hii tayari na mambo mingi yaliyopangiwa.
Maskini mwanangu, tunakuja kuingia kwa wenzake na hivyo si vizuri.
Wewe unajua wewe uelewi. Wewe uelewi. Siwezi kuacha kwenda kusumbua riziki eti niende michezoni. Hiyo michezo ya sasa inanunuliwa na kuimudu lazima usumbue riziki. Tatizo lako ni kwamba una kazi sana. Hata ukielezwa vipi, lazima kwanza ubishe. Utakuja kunifanya nionekane mbwa kasurukia wewe.
Najua siwezi sema kuwa tunaishi maisha ya raha kwa miaka nzima, lakini pia siwezi kugeuka pofu kunisikia pango usiku na kudharau mchana. Wewe unavunjika moyo bure.
Ulitaka nifurahi gaya wakati huna kaba ya
Nimekusema wapi na mimi hujui? Naona unadhani naona ni heri niwe wazi peupe. Mambo haya hayanielei, yanaweza kunishinda. Yalianza kama mchezo, lakini sasa huu ni mkondo wa mashaka.
Mkondo huo unaujenga wewe mwenyewe. Hata huoni kuwa mimi ni mume wako. Heshima ile uliyokuwa nayo siku tulipopatana imekuwa inaingia kutu siku baada ya siku. Na sasa jembe ndilo hili. Sasa jembe ndilo hili. Limepoteza makali yake na linalima vibaya vibaya.
Kwa maana gani?
Hiyo hiyo moja. Huna shukrani tena. Nimekupa uhuru, lakini uhuru huo naona umeanza kulevya. Umeunda serikali yako ndani ya nyumba yangu. Mara nyingi uko nje kikazi. Hata mtoto mimi ndio nayemsaidia kufanya homework. Umesahau kuwa mimi ni mume wako. Mimi ni kichwa. Mimi ni kichwa na wewe ni shingo. Naona siku Kuwa kama wale wanaume wengine wale. Mimi sikutaka kuwa kama hao wanaume wengine. Mimi nimekupa nafasi kujiamulia mambo yako tena kwa njia njema kabisa. Kumbe wema mfadhili mbuzi.
Bwana, hizi zote ni za nini Buju? Mimi tangu nioe nimezihifadhi heshima zako. Lipi sijatimiza?
Umetimiza yote bibie. Ah, umetimiza yote bibie. Tangu mshahara, kunipangia cha kufanya na mtoto. Naona sasa umebakisha kunipangia kazi za huko ndani.
Hivyo ndivyo navyofikiria kiume. Siku zote nimempeleka Leli out na kesho nitakuwa namsafirisha mama kwenda nyumbani. Na haya yote nilikueleza.
Ulisha kunieleza kwa maana kwamba ulikwisha kunitajia, hukuja kunishauri.
Sikujua haya yote italeta maneno.
Sasa